Ndiyo.
Msamehe leo.
Nimemsamehe kuanzia sasa.
Msamehe kabisa.
Nimemsamehe kabisa.
Ukikumbuka kilio kinalipuka ndani yako, hata kama unakula unaacha.
Ni kweli.
Mungu ananiambia umsamehe. Ni nani?
Nimemsamehe kuanzia sasa. Ni mume wangu.
Maisha ulionayo sio ya kwako, ila yeye amekuwa sababu kubwa ya kukufikisha hapo ulipo.
Ni kweli.
Kazi ulionayo ni kumsamehe, bila hivyo hali yake itakuwa ni mbaya zaidi ya hivi ilivyo.
Ni kweli.
Mungu anataka wewe umsamehe. Hivi kwa nini kusamehe inakuwa kazi? Msamehe.
Nimemsamehe kwa
Yeye na dada zake.
Ndiyo.
Msamehe.
Nimemsamehe.
Ukimsamehe atapata kipato, atakutunza. Wewe utafanya haya unayoyafanya. Maana umechoka.
Ndiyo, nimemsamehe.
Una watoto eh? Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Lakini wewe ndio baba ndio mama.
Ndiyo.
Shule kila kitu wewe.
Ndiyo.
Kula wewe.
Ndiyo.
Hivi sikukuu inakuja wewe.
Ndiyo.
Na watu wengi wamekuwa wakikufuata wewe kutaka msaada kwako, wakati na wewe huna, unabaki unashangaa.
Ndiyo.
Ukimsamehe mume wako na ukatoa fungu la 10 inavyotakiwa mwaka 2016, utabarikiwa sana kabla ya mwezi wa 3.
Amen.
Kamsamehe.
Nitamsamehe.
Sio uta.
Nimemsamehe.
Sio ume.
Namsamehe.
Kwani leo umeniambia mume wako amekukwaza, si Roho Mtakatifu?
Ndiyo.
Wewe si unaniona mimi leo tu, hujawahi kuniona.
Ndiyo.
Mpigie Yesu makofi. Lakini Yesu amekuona. Nataka niongee na wewe vitu vingi, lakini huyu baba anaitwa nani?
Amen. Ali Mohamed.
Msamehe.
Namsamehe.
Inua mikono yako juu. Mtaje na umsamehe hapa mbele ya madhabahu ya kuzama.
Namsamehe Ali Mohamed kwa makosa yote aliyonifanyia.
Pigia Yesu makofi. Na ndugu zake. Na ndugu zake.
Na ndugu zake nimewasamehe.
Pigia Yesu makofi. Hawa watu hawa nabii alimfanya nini? Sio kazi yenu. Ninakushukuru umwema. Arusha Tanzania.
Arusha.
Arusha Tanzania.
Arusha.
Unatokea wazazi wako ni wa wapi?
Moshi.
Arusha Tanzania.
Arusha.
Una mtoto mwanamke, mwanaume?
Ndio. Wa kiume.
Mwanaume uliyezaa naye au uko naye?
Ndio.
Mwanaume uliyezaa naye au uko naye, yeye yuko Arusha, Wapi?
Niko Arusha.
Mimi naona wewe ulipokea ujauzito. Baada ya kupokea ujauzito alikuwa ameahidi atakuoa, mambo yalikuwa vizuri.
Ndio,
Ghafla akakukataa.
ndio,
Kila siku anakwambia nitakuja. Nitakuja.
ndio, ndio, ndio,
Nitakuja. Nitakuja. Mimi naona wewe umerudi kwa pale, umerudi kwa mzazi wako mama.
ndio.
Unakaa na nani?
Mama na baba.
Umerudi kwa wazazi wako.
Ndio,
Lakini kila siku anapiga tarehe, anapiga tarehe.
ndio,
Unajua yeye alikuwa anaomba hivi, mwezi wa 3 alikuwa anaomba hivi, Mungu naomba nithibitishie huyu mwanaume ni wa kwangu. Na Biblia anasema ni mwanaume wako. Ni mkorofi.
ndio,
Ni mkorofi sana.
ndio,
Yule mtu ni mzuri na ni mume wako, na ndio maana kila mwanaume anayekuja unamkataa.
ndio,
Umefurahi? Si unataka ujue ni yeye au siye?
ndio.
Simama. Huyo mwingine. Sio wewe nabii. Huyu. Yule dada pale alikuja, kamera mweke. Oh, nabii, kuna mtu eti kaja na picha mbili anakuja kumjaribu nabii. Nabii sijui ni huyu, sijui ni huyu, nikamwambia ni huyu hapa natakoa mwaka huu. Alikuoa hajakuoa? Pigia Yesu makofi. Kama sio na mzungu na kuambia usisubutu.
Sawa,
Ukitii unafanikiwa. Mimi nakwambia huyu ni mwanaume wako hata kama ni mkorofi sana.
sawa. Amina,
Atakuja.
amina.
Mungu anakutaka wewe ndio uombe.
Sawa.
Ukiomba utameremeta.
Amina,
Mpaka mwezi wa 6 utakuwa umemeremeta.
amina.
Huyu mwanaume wa usiku anayekuja kukuingilia usiku anaondoka leo. Eh? Huwa anakuja kukutana na wewe kimwili kwenye ndoto.
Sana.
Pigia Yesu makofi. Pepo mahaba. Leo ni mwisho kwa huyu dada. Pepo mahaba. Unamwingilia huyu dada usiku kucha. Toka mara moja. Nimesema mahaba leo anaondoka kabla ya mwezi wa 5 unameremeta. Yaani nimechoka sana na Mungu, nimechoka na huyu mtu kuniingilia ingilia.
Amina.
Eh?
Nimechoka,
Unaninong'oneza?
nimechoka.
Basi leo ni mwisho. Mpigie Yesu makofi mahaba anavyoondoka. Mahaba una mamlaka, mwachie msichana. Nyosha mkono kwa huyu dada. Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru pepo mahaba kuzimu, toka mara moja. Pigia Yesu makofi. Hatarudi kwa jina la Yesu. Ulikuwa unatumikia kanisa gani ukatoka?
Nilikuwa nasali kanisa. Nilikuwa nasali kwa Siboniki. Nilikuwa nasali kanisa la Siboniki. Nilikuwa nasali kwa mchungaji Siboniki.
Wapi? Ukatoka kwa sababu ya makwazo mengi.
Nikatoka. Yeah.
Ndio uliokokea pale.
Hapana.
Mtoto wa zamu la ndizi.
Ndiyo.
Unafanya kanisani sawa sawa au na pale unawaza uondoke?
Ndiyo. Hapana.
Kwa nini toka kwa yule mchungaji? Makwazo ni mengi nabii.
Ndiyo.
Kuna mtu anakudai hela kule. Nenda, mahaba ameshakimbia, utaolewa. Piga Yesu makofi. Ulitoka kule kanisani kule, kuna kitu kule kilifanyika, ni nini?
Ndiyo.
Mbona ongei?
Naongea.
Amen.